And gentlemen, this is Odiero Ja Mjengo, na kama kawa kama dawa tuko story mjengoni. After kibarua tunapiga story kidogo na foreman na watoto wa wadozi na wamama wa githeri. Kama kawaida tuko na mzee mzima hapa.
Manoti mwenyewe Wasos TV.
Yo, Mr. Moderation 254. Unaweza ingia pale kwenye YouTube channel yangu, subscribe, like and share na usahau kucomment pia.
Yeah.
Manze, huyu ndio ule jamaa tulikuwa na
Leo tuna bonge la issue kwa mjengo.
Bonge la issue tulikuwa
huyu ndio ule jamaa tulikuwa na ile last show. Yaani nini baba ikabidi tumlete tena.
So
anaitwa Mr.
Ration mwenyewe.
Moderation. Tumemtafuta jamaa busy busy kweli.
Ako busy, simu ashiki.
busy. Simu tunapokea.
Simu bwana na Opera Mini.
Imebidi tumtafute manual. Manual. Opera mini. Lakini tumekupata, asante sana kwa kufika.
Sasa story mjengoni leo mazee, tunataka kuongelelea moderation.
Thanks.
Leo tuongelelee nini mjengo?
Nilikuwa nataka sana tuongee kuhusu hizi ndo abusive relationship na marriages. Unajua, some call it it's already toxic.
Toxic ya kupigana pigana kwa ndoa hizi.
Yeah. Yeah, mnapigana sana kwa ndoa. What are the causes? How can you solve it? Alafu sasa relationship yetu na mapasta. Because ndoa yoyote inaanza hiyo matatizo, pastors mostly wanga wanakuwa invited kwa such marriages kukuja kutatua matatizo ya hizi ndoa.
Mapasta. Oh yeah.
Matatizo.
Unajua?
Yeah.
Some wanafanya vizuri, wanatatua vizuri, but majority wanatatua vibaya.
Majority wanaleta mazoeano mbaya.
Pastor.
So kwa hiyo kwanza nilikuwa nataka kujua ndoa.
Yeah.
Unajua siku hizi kuoleka, watoto wetu tunaoleka, tunaoa, tunaoleka, yani hatuangalii mambo ya misingi. Kitambo ulikuwa unaangalia, ukishaona msichana you won't approach her first.
Foundation.
First of all you take the report back home.
Back home nimepata
Wewe kitu utachunguza uangalia ameingia kwa familia gani. Unaenda unasema nimeona mtoto fulani ameingia kwa boma ya mtu fulani.
msichana mrembo amenipendeza.
Sasa wazee kitu watafanya, watatafuta mtu mwingine third party sasa. Wamtume atafute mtu yeyote kwa hicho kijiji, waanze urafiki. Alafu wafanye inquiry about this family. Sasa wakiisha pata hii familia tabia sio nzuri, wanakuambia sasa kijana, tumechunguza mambo yao familia lakini jaribu kwingine.
Sio mzuri.
Ama kama ni poa wanakuambia sasa go ahead.
Nini
Sasa
Go ahead.
ilifanyika?
unaweza make a move.
Nini imefanyika?
Mbona siku hizi sisi yani unaona tu mtu kwa
Lakini
Wewe mnataka mnakazana tuoane,
barabara, wewe ndio hiyo ndani.
saa hii unajua, saa hii mnakutana hapa chochoroni kidogo, kesho leo, kesho in fact hiyo siku mmemeet leo leo hiyo.
tuoane.
Tunaanza ndoa.
Mnaanza leo sasa hiyo kwanza sleepover.
Anakuja jioni.
Anakuja jioni sleepover. Kesho yake unaamka asubuhi uko na idea, unasikia babe niko na idea. I think we should get married.
Idea.
Unaona? So kwa hiyo wewe one unaenda hapo kumarry mtu uelewi, hujui, amjuani completely.
Hamujuani kabisa.
Alafu sasa sisi watoto wa mjini mmekaa hapa, msichana hajui kwenu, wewe hujui kwao.
Na mmeoana
Yaani sasa kitambo wazazi wake wajue huyu mtu ameoleka, ameenda huko na watoto wawili.
wawili.
Ndo anashtuka. Yaani anapiga simu anasikia mtoto analia, anasema ah, mbona
Na huyo ni
Huyu ni
kama
wanani?
nani?
huyo ni nani?
Sasa niko na wawili.
Ni saa hii niko na wawili.
Mtoto ndiye ana confirm. Ay.
Ama mmekosana. Ndo unasikia sasa huyu mtu tumekosana, nimeondoka, sijui hata kwao, na tayari ana watoto.
Wazazi wanashinda mtu mgani?
Mtu mgani huyu? Unajua kwao? Ati hapana, tumekutana Nairobi, sasa mimi sielewi, hata hajai nionyesha kwao. Unajua hata ndugu yake hata mmoja simu hata sina. Unajua? Sasa watoto wetu, yani hapo ndo kunaanza matatizo, problem, matatizo yanaanzia hapo kwanza.
Problem.
Unaona? Matatizo ya pili inaanza wewe ushaingia kwa ndoa. Kitu cha kwanza mwanamke halisi wakati anaingia kwa ndoa yoyote ile ya kukutana, ile tuseme kwamba wewe unaruka dirisha na kwenda kuoleka. One, nataka kujua kwenu.
Kwenyu lazima ujue anatoka wapi.
Sababu tukikosana, wewe usikimbie kwenda kwenu kama tumekosana, enda kwetu uambie ule kijana wenu ameanza kunivimbisha kichwa.
Yeah.
Yaani haeleweki ule jamaa. Ndo wazee wakupigie simu. Sasa wewe tunakuhitaji hapa, kesho uwe hapa.
Wewe kuja nyumbani.
Njoo. Ukifika unakutana na mwanamke wako, anasema sasa ndo huyu amekuja anasema ABC.
Tuambie shida iko wapi.
Tuambie matatizo yako wapi. Tunaanza kutatulia kesi hapo. Lakini wewe ushakosana na mwanamke wako, haelewi, hajui kwenu, ashakimbia ameenda kwao.
Ameenda kwao, amerudi tena.
Wewe mwenyewe hujui kwao, utampata aje?
Wewe hujui kwao.
Simu ndio hiyo
Yeah.
Simu, unasikia sasa mimi nilibadilisha namba ya simu, hatujuani.
block.
Unaenda huko sijui wengine nasikia mpaka wanabishana, mnafungua lodging, mnakuja na towel nje kuoga, mnakutana.
Mbaya.
Unatafuta nini huku mamangu? Sasa na wewe unatafuta nini hapa?
Kitu imekuleta ndio imenileta.
Uko biashara.
Tuko biashara.
Sasa pia mimi nimefungua duka hapa kando. Nikwambia hapo kwako unauza nini? Sasa mimi nauza tomato. Sasa mimi nauza kitunguu kusaumu.
Kitunguu.
Yeah.
Odiero anauza salad huku kwingine.
Ni healthy competition.
Healthy competition, unajua. So yani mimi yani hiyo matatizo yani mimi nimeyaona sana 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 sana.
Ay, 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 ay.
Alafu I don't know, kuna hii kitu wasichana, kuna mtu tulikuwa tunaongea naye juzi akaniambia, unajua these girls wanataka this bad boys, utu to gangsters.
Hiyo naye ni ukweli.
Wanataka utu to gangster.
Wakina Cartel, sijui wakina Magaza.
Wanajiita magaza.
Nikauliza matatizo, sema hawa wana pesa ya haraka haraka.
Ah.
Kwa sasa kama ana pesa ya haraka haraka na pia anakufa haraka.
Na anakufa haraka.
Pesa haraka pia inaisha haraka.
Sasa mbona ufungue duka unajua kesho utafunga?
Kesho duka itafungwa.
Wewe unachukua duka haijalipiwa hata leseni, license hakuna, sijui nini, hauna permit. Umechukua duka haina permit, unajua hapa kanjo wananifukuza kesho.
Kesho.
Lakini umekwama kwa hilo duka.
Hapo nayo umegonga ndipo.
Ni ukweli, wanawake wengi wanaangalia wale wanaleta ya haraka.
Hapo umegonga ndipo. Haraka.
Haraka haraka. Sasa hii haraka haraka yote, kila kitu kinakuja haraka kinaondoka haraka.
Kweli kweli.
Sababu one, haujatolea jasho. Hebu najua man, wanaume wengi huwa tunashindwa, wengi wanashindwa kuachana na mwanamke wametoka naye mbali. Sababu kuna kuwa na fear ya nikiacha au nichukue ule mwingine akuja haribu hii mali.
Kweli kweli.
Itakuwa kuwaje? Manake huyo haelewi. Unaona?
Hii mali ilitoka vile tulianza.
Kule ilitoka. Sasa utapata kuna mwanaume ako na mpango wa kando lakini mkali, ukianza kuongelea bibi yako nasikia wewe tutakosana.
Ana protect bibi yake.
Usiwahi kuongea kuhusu mke wangu.
Hiyo naye ni maana.
Wewe hujui kulikotoka sisi. Sababu anajua huyu ndo ameshikilia hizi kila kitu hapa.
Na
Msingi ya
Huyu ndo msingi na ako na siri zote za huyu
ako na siri zote.
zote za nyumba.
jamaa. Unaona? Sasa wakati hizi ndoa unapata watoto wameshajiingiza kwa ndoa za aina hiyo. Wakati mnazaa mtoto wa kwanza, matatizo huanzia
Shida.
hapo, shida huanzia hapo.
Hapo.
Shida sasa shida.
Number one, sasa mimi nitasahau kama mimi naanza kukusahau wewe. Hata ukienda kuteleza uanguke, sema mtu mkubwa atajitegemea huyu. Sasa hata ukianguka, mbona naanguka, angalia hapo mbavu zako wewe uone. Lakini mtoto akienda kuanguka, tuko pale sisi wote tushamshikilia.
Ya, sasa una concentrate kwa mtoto.
Concentration iko hapo kwa mtoto.
Kwa mtoto kweli.
Kweli.
Tunajisahau. Sasa ule mwanamke naye sababu anapenda adekezwe, afanywe nini, anaanza kuona huyu jamaa amebadilika.
Alizoea.
Odiero unaangalia kando sana na tuko kwa show bwana.
Sasa huyu jamaa amebadilika.
Yale.
Ndio wataanza kuambia sasa, baba nani wewe siku hizi kama sio kitambo, nini? Hatujui matatizo yako wapi. Unaona? Tushabadilika sasa, mtindo umebadilika. Hatujui tunafaa tukuwe na time yetu sisi kama wazazi pia.
Mtindo wa kisasa.
Tutoe mtoto kwa wakati wetu. Tujue sisi bado tuko hapa, nini nini, tunasahau hiyo.
Kweli.
Sasa ikishaanza hivyo ndo tunaanza kuvurugana.
Ati oh.
Naanza mmenuniana kwa simu, mnajibiana text message, nitusaidie maji ya kunywa. Kwa message.
Na muko hapo mmekaa mna watch movie moja. Ati nipe maji.
Oh, ndani ya nyumba lakini.
Mko ndani ya nyumba?
Niweke maji ya kuoga
Niwekee maji ya kuoga, unatuma message.
Na wako na credit ya kuharibu.
kwa WhatsApp.
Uko na credit ya kuharibu. Yaani uko radhi uharibu credit lakini usipanue mdomo.
Lakini usiongee na huyu.
Sasa hivyo ndo ndoa inafikia hapo. Unajua? Sasa hayo matatizo yakishaanza kuzidi ndo vita vinaanza.
Oh, vita vita. Hapo ndio unaona sasa ile nini attention haiko sasa, mwanamke pia anaanza ni kama unapeana mahali hiyo attention.
Basi.
Kumbe mtoto juu sasa utaki kelele, mtoto anaweza kupatia hiyo mind uweke kwa mtoto.
Yeah. Because unaweza kuja kwa nyumba utaki matatizo, ukanyamaza. Lakini sasa mwenzako aanza kufikiria huyu jamaa mpaka ananicheat huyu. Huyu sasa mbona siku hizi aniongele ananicheat huyu. Wewe pia kwa akili zako unaanza kuona mbona huyu kila siku nakuja kwa nyumba amenuna yuko kwa simu. Huyu mpaka ananicheat huyu.
Pia na labda hakuna hata.
Hakuna.
Sasa kitu mnaanza kutafuta, wewe unaanza kuona ni rafikiaje hiyo simu. Yaani uko hapa lakini unataka yani macho yako hata ya zoom uone ni nini anaongea huko kwa simu.
Na unajua mtu ana cheat ndio wanga anafikiria anachitiwa.
Because kwa nyumba ukianza kusikia ati unaongea na nani? Tayari mimi tayari nimeanza kucheat.
Ah, hiyo mama mentally yeah.
Sasa kichwa changu kinaniambia kama mimi naweza kacheat, huyu pia anaweza kacheat.
Kweli kweli.
Sasa
Unaona?
Yeah.
Sasa yani kila siku unapita kwa simu yake, yani Wewe umeipita lakini kuna kakitu kanakwambia uwezi ukapita tu. Angalia bwana wewe.
Angalia hapo.
Wewe mbona kama pumbavu, chunguza mzee baba. Unarudi Alafu hiyo wakati unataka kuchunguza hiyo simu, ndio unapata rafiki yako wa kitambo anakuambia hi dear, too long.
Kuna kitu hapa.
Umepotea, long time no see.
Sasa hiyo dear ndio inaleta shida.
Sasa wewe uangalie too long hii dear.
Hii dear tu too long ndio ameandika vitu mingi.
Too long achana nayo. Dear.
Familia iko aje, ziko hapo mbele, but hapa dear ndio
Hii dear.
Dear.
imeconcentrate.
Ametembeaje akakuita dear?
Mbaya sana.
Matatizo inaanzia hapo.
Makosa.
Wewe ukishaitwa dear utasikia wewe vile Njeri siku hizi alikuita sweetheart. Mbona sikuongea?
Uliona niliongea?
Sasa unajua ikishafika hapo mshaanza kukorofishana kwa nyumba. Kutatua hayo matatizo inakuwa balaa.
Balaa.
Inakuwa ngumu ngumu sana.
Because wewe uko juu, mimi niko juu. Kila mtu simba sasa. The result ni kupigana tu.
Kweli.
Ni vita.
Ni vita tu.
Sasa hiyo ni vita.
Ni vita tu.
Sasa ni Ukraine na Russia.
Inakuwa
Ngumi ya Ukraine.
Ngumi ya Sugunyo.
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 Sugunyo sasa unasugunyika kwa nyumba kabisa.
Noma sana.
Next time nasikia majirani anasema mimi nimesikia mtu amesugunywa huko ndo nikaenda.
Sasa kila mtu anataka kuwa mzee Mandonga.
Anataka kuwa mzee.
Mandonga.
Mr.
Anaitwa
Ama Mandonga.
Mandonga. Donga mzee wa sugunyo, mzee kazi.
Mzee wa kazi.
Hakuna mwenye anakubali kuwa wanyonyi.
Mtu kazi.
Ay, ay, ay.
Hakuna mwenye anakubali kuwa wanyonyi hapo sasa mzee baba kuna
Hakuna mtu atakubali anyonywe bwana. Hapo ni Mandonga.
Mandonga.
Sasa inakuwa shida.
Yeah. Sasa but I think na how to solve these issues. Unajua most of the time the best thing to do is mzee ashai kunambianga kwa nyumba siku zote tumia kichwa.
Akili.
Nguvu tumia kutafuta.
Kutafuta pehela.
Unajua? So kwa hiyo yani siku zote tunataka to solve shida wakati tumekasirika.
Kweli.
Unaona?
Yenye haiwezekani.
Yenye haiwezekani. Tutapigana tu.
Tutapigana.
Ya kitambo wazee kitu walikuwa wanafanya, na nilikuwa naona babu yangu alikuwa na wanawake wawili. Sasa ipo siku nimemuona anawapigia kelele, lakini yeye amekaa kwa kiti au amekaa chini.
Kwa floor chini.
Chini tu nje kwa nyasi.
Oh.
So akawazomea kisha akamaliza, hao wakaamka wakaenda. Hawakujibu lolote. Walitoka kama wamenyamaza kimya kimya hivi. Sasa mzee akaendelea shughuli zake. Na sikuwahi ona siku moja hata ati wanakorofishana wanapigana.
Tena, mara nyingine.
Nidhamu hiyo ndio inaitwa nidhamu.
Sasa juzi nimemuuliza mbona mlikuwa mnafanya hivyo? Akaniambia sasa kukaa chini ilikuwa kwanza inashusha hasira zako. Wale wanakalishwa chini pia hasira zao zimeshushwa.
Zero.
Walikuwa haruhusiwi kuongea sababu hasira zangu zitapanda, mimi ndo mzee. Hata kama nina makosa watanyamaza.
Wazee wa kitambo yani walikuwa na akili.
Unaona? Lakini baadaye kama washajua huyu mzee ana makosa, watangoja ile siku na furaha. Wanaambia sasa mzee pia wewe siku unajua watoto pia nini unajua?
Ile siku bana.
Kweli.
Sasa mtu akikwambia hivyo huwezi kasirika. Na Mungu amempa mwanamke sauti nyororo kwa sababu wewe ukipigana, ukianza vita hapa.
Sio sauti tu.
Najua sisi ni ngumu sana tukwambie, oh mzee, sasa Obiero bwana wewe tulia vita.
Tulia.
Ngoja toka nini huyu jamaa anataka kunipima wewe nini?
Wewe unaingilia aje?
Lakini yule mwanamke unapenda akikuja akuguze hivi, baba usipigane.
Hiyo sauti tu.
Hiyo sauti.
Kumbe sio ya kutoa nyoka tu pangoni.
Hiyo hasira utafikiria ni kama mtu amemwagia maji ya barafu
Hivi baridi.
Narudi 0 degrees.
0 degrees. Negative zero.
Zero.
Imeisha Kabisa.
Kabisa.
Sasa wanawake hawajagundua huo uwezo wao. Naona? Mwanamke ana uwezo sana.
Nahitaji hata nguvu.
Mwanamke hahitaji kutumia nguvu. Mungu amekupa sauti akakunyima nguvu. Sio mjinga, ule anajua. Kwambia hichi ndo kibo. Kila mnyama Mungu ameumba, amempa kitu cha kumsaidia.
Kweli.
Ameumba nyoka akampa sumu.
Kweli.
Muumba simba amempa makucha makali. Unaona? Kila kitu Mungu ameumba.
Akaumba mosquito akampa malaria.
Ameumba mosquito akampa malaria.
Inakung'ata nga.
Inakung'ata wewe unakuwa mgonjwa. Yaani ka kitu kadogo lakini kanakuumiza.
Kweli kweli.
Nakwambia wewe si simba, wewe umelala sana tutakutana usiku. Yeye unajua. Sasa mwanamke sauti ndo amepewa. Yaani hapo anapoongea basi unasikia bana mimi nimefarijika. Lakini sasa wao wanaona pia mimi sasa nishakuwa mandonga bwana wewe nini?
Sasa wanawake wa siku hizi hawajui.
Wewe utaniambia nini?
Sasa pia nataka kurusa.
Ukinipiga ngumi mimi nakupiga na mdomo. Unaona? Sasa mwanamke siku zote hataki mtu wa kelele. Mwanaume hataki kabisa kelele kwa nyumba.
Hiyo mwanaume atakuacha hapo aenda.
Sisi tunaogopa kelele.
Alafu sasa hapo kwa pasta, ulikuwa unaongea mambo na pasta hapo.
Ndoa siku zote ikishaanza, matatizo yakishaanza, watu hushindwa kutatua matatizo. Na mwanamke, the weakness of a woman is to listen.
Any woman ukimake a woman listen to you, anakuwa into you sana. Because mwanamke yeye kwanza anaamini ndo afikirie. Sasa kitu chochote pastor anamwambia, because pastor ndo anaongea na wao sana. Hakuna kanisa iko na wanaume wengi kuliko wanawake.
Ni wanawake tu.
Wanawake ndo wengi.
Ndio wengi.
Na hao wanawake kwanza ndo wanapeleka wanaume huko. Sasa mwanamke siku zote anaamini kwanza ndo afikirie, na mwanaume anafikiria kwanza ndo aamini. Hata ukimpeleka hiyo church ati huyu pastor ana perform miracle,
Na anaangalia hii
Lazima
yes, specifically anaenda kuangalia ati Manoti.
miracle hii. Hata sio kuomba.
Yeah, sasa yeah, mimi nakuja kuangalia Manoti bana, Manoti anakuwa na matatizo au mguu, nataka kuona kama unapona.
Hebu ponya hii sasa.
Sasa tukitoka hapo tukwambia, "Ah, mbona hajaponya Manoti? Huyo pastor kama ana ubaguzi
haujapona.
Yeah, hiyo sitarudi hapo tena.
huyo." Hawa watu wanaponya hata hatuwajui. Wewe unajua wanatoka wapi? Anafaa shughulikie huyu tunajua kwanza. Sasa usipoona hivyo kesho hautarudi sababu hujaamini.
Kweli.
Sasa wewe mpaka uone ndo uamini. Ameponya Manoti basi.
Basi.
Nimeridhika.
Huyu ni pastor.
Lakini mwanamke yeye aliambiwa habari tu.
Ni mdomo tu amesikia.
Mdomo tu yashaamini. Pastor akikuja kwako leo, utapata sahani hujaiona kwa nyumba yako, hiyo ndo imepakuliwa chakula.
Hiyo inaleta matatizo sana bwana.
Nyumba imepangwa mpaka unakuja kwako unatoka nje kwanza unauliza, "Ah, hapa kwangu ama ameingia kwa neighbor?"
Wanze wiki mzima tumekula sukuma, sina pesa, lakini hiyo siku nyama inapikwa.
Bwana, inapikwa juu pastor ako area.
Pastor amekuja. Unaona? So kwa hiyo huyu mwanamke kipindi chote mmekosana, refuge yake namba 1 anakimbia kwa pastor.
Pastor kwa pastor.
Unaona? Sababu sisi tunaamini kwamba pastor wanajua sana kutatua matatizo ya ndoa.
Kweli.
Pastor mwanadamu tu pia.
Mwanadamu tu.
Ndoa yake inamsumbua kama
Sana.
Wao pia wanakorokoro
yako.
Sana.
sana.
Na kuna watu kuna hekima ya kutatua matatizo ya ndoa. Sio lazima tu pastor.
Pastor.
Unaona?
Kweli.
Because kuna some abusive marriages. Yaani wewe paka wewe mwenyewe unakaa hivi unaona hapa mzee, hapa toka tu. Hapa toka.
Hapa ni noma, sio lazima.
Hapa toka. Lakini pastor amekukaza, vumilia,
Pastor anakuambia vumilia.
Vumilia, vumilia, juu as long as unavumilia ndiye anakujanga.
tutaomba. Tutaomba. Mungu ana utakufa. Utakufa, utakufa, toka hapo utakufa, toka hapo.
Utakufa.
Utakufa, toka hapo, sio lazima.
Toka hapo, sio lazima.
Si lazima.
Sio mzuri kukaa kwa toxic relationship
Unajua? Sio lazima, sio
Kweli.
by the way.
lazima.
Ukiona unaumia toka.
Tunauana sababu, yani tunauana sababu yani tumekuwa pastor ameongea, sijui nini.
Yeah.
Ushaipatana na wamama ati hawezi peleka mtoto hospitali, pastor alimkataza.
Pastor amesema.
Wako wengi bwana. Sasa mpaka unashangaa pastor amesema. Kwani pastor ni Mungu?
Yaani kuna upumbavu because one, if you want to hide anything from an African, if you want an African woman to kill you, iweke kwa spiritual matters. Waambie mwanamke wa Mwafrika hili jiwe linaponya. Aeke kwa nyumba yake apate umetupa, hiyo nyumba ikaliki.
Ataamini hapo.
Itawaka kama kichaka kikavu. Hiyo nyumba ikaliki, umetupa jiwe. Huyo ndo Mungu wake, anaamini tayari.
Kweli.
Hatutaki kufanya research, tumejificha, hatutaki kuangalia huyu pastor ako sawa ama anatudanganya. Unaona? Sababu sasa Nairobi mapasta wengi biashara.
Sasa ni biashara, hakuna mambo na sasa ni biashara, biashara bana.
Kanisa kibao biashara, tusifichane hapa, biashara hatuogopi, biashara inafanywa.
Ukiangalia
Biashara wengi
Mzee.
biashara bana.
sana.
Sasa ukienda mtu wa kibarua, kuna kanisa zingine ukienda unaangaliwa, wengine hadi wanauliza unafanya kazi gani,
Wengi wanapiga biashara.
Gani ndo
ndio waone vile wa mali watakuweka. Kuna wenye wanafanya kazi kubwa ati wanahubiriwa na main pastor.
ati watu
Pastor ana preach dakika 2
hata time ya sadaka ati watu wa 500 simameni huku, watu wa 1,000 huku, watu
Simameni huku.
huku.
wa 5,000. Kanisa gani?
Hiyo ni miujiza gani ya 500?
Gani?
Pastor ana preach for only 20 minutes anakuambia if you have 1,000 come for the miracle.
Ai, sitoi bwana.
Mnaanza kukimbia huko mbele kama wapumbavu ati unaenda kupokea.
Bana.
Kwani Yesu yani siku hizi bado wanauza miracles bana.
Hakuna mali Yesu aliitisha 1,000, hakuna.
Unauza miracle, Yesu aliuza wapi? Ay, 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 ay.
Yesu alifanya imepona.
Yesu alikuwa anashika tu mguu yako hivi bure tu.
Imani yako peke yake.
Imani yako.
Na wanasahau hata Zakayo mwenyewe, Yesu akiwa pale juu ya miti,
Sababu wewe
Bana hujui Yesu bwana.
mpaka Yesu akaenda kwa Zakayo. Alafu pastor hataki niende kwake.
So yani dada zetu tafadhali. As much as hatujawaambia msiongee na mapasta, muongeeni nao for spiritual purposes, but ikishafika mahali sasa ni ndoa one.
Isikuwe sana ile umeolewa
Sasa anza kuangalia huyu ni pastor, mwanamume wa mtu mwingine ambaye ana matatizo kama zangu hapa.
kama zenyu hapo tu.
Unaona? Yeye pastor akiwa na matatizo yake anapeleka kwa nani?
Ataita nani?
Haiti washirika yeye hata huko huko mtaanza kusikia chini chini, pastor.
Hata wengine waombi wanaenda kwa klabu kutoa stress.
Unajua pastor sijui
Pastor anaenda kupiga ng'ang'o.
ule msichana wa kwaya sasa na pastor. Hujasikia, unasikia wewe usiongee bwana pastor bwana tunamdhalilisha. Sasa mnaficha yeye pastor. Unajua? Saa hizi pastor aseme chacha anataka gari tunachanga.
Mara hiyo hiyo na wanaendesha magari kubwa kubwa
Na wewe
Saa hizo
by the way.
ukitaka gari tunakuombea.
rent yako unafungiwa nyumba.
Na saa hiyo mhubiri ni wanaitwa aje wanaendanga kwa church?
Uwe washirika.
Wale sijui mama washirika.
Washirika.
Umefungiwa nyumba washirika
Nyumba.
Unaenda huko unaambiwa vile una matatizo, wanakuambia tutakuombea itakuwa sawa.
Tutakuombea.
Unaomba pastor pesa ya rent hata kutumie nusu, anakuambia kesho tukuombe. Kuombea maombi na rent itaingiana wapi?
Unajua kuna kitu sisi waga tuelewi. Unajua sisi tunaenda church tunaomba, lakini tukitoka church mostly hatuendi kutafuta kitu tumeombea. Tunakaa tunatulia, itakuja.
Itakuja juu pastor alishaomba.
Number 2, tunaomba church. Church unajua mnaenda kwa church alafu hamjuani. Wewe unaomba alafu unaenda.
Unaenda mjuani.
Na kuna pumbavu fulani anafaa kuandika job ako hapo church, lakini hamuongeagi. Wewe umeshamaliza mnaenda. Lakini hamjawahi ongea hata salamu.
Hata salamu hakuna.
Ndio maana watu wengine wanasemanga opportunities zingine ukua kwa club more than church. Juu watu watalewa wataanza ku do you know I'm a doctor.
Unajua utaanza kuropokwa.
I'm a doctor.
Unajua
I'm a chairman somewhere.
Mimi nakunywa hapa lakini kwangu sina chochote.
Mimi am a supervisor.
Mlevi mwenzako anasikia hauna chochote, mimi niko na kazi mingi.
Unajua kesho kuja leta papers.
Kuja.
Bwana, watu wanasaidiana hivi.
Ya, unajua mlevi, ya mlevi unajua akishalewa ataanza kukwambia ye nani.
Mimi director.
Utasikia, "My friend, I'm learned.
I'm learned.
I'm a doctor by profession.
Unanikanyaga aje? Ati pole pole mkubwa, pole mkubwa.
I can give you money. In fact, I can employ you.
Right now.
What are you doing at the moment? I have got no job.
Hata mko kwa meza ati sija unakunywa na sisi na hujakula,
Come tomorrow in my office.
Uja.
lete nyama. Si utakuwa umekula.
Letea huyu nyama."
Kanisa bado watu wanataka wamujuani, ati wewe umeconcentrate tu na pastor huko.
Amjuani.
So mimi kitu naweza ambia mapasta, wake zetu wafunzwe maadili ya kukaa na wanaume. Najua sababu wanawake wetu siku zote atapiga pamba sana akitoka nje, alafu akirudi kwa nyumba anachakarika,
Safi.
Mpaka unashindwa ni huyu na mwenye amenunua mpaka hizo vitu ana.
anasahau mtu anafaa kufurahisha ndo huyu kwa nyumba. Yeah, anapiga pamba anaenda kufurahisha nani huko nje?
Kweli.
Unafaa kufurahisha huyu mtu uko naye kwa nyumba. The weakness of a man is to see.
True story. To see, not to hear.
Simple.
Kabisa.
Because when a man stays with a woman for 90 days, you become normal. We never see the beauty, we never see your figure again.
Very true.
But what makes a man be faithful and stay in that marriage, kuna tabia sasa unakuwa nayo. Ushaisikia mwanaume anakuambia mimi siwezi cheat on my wife, unamuuliza kwa nini? Ati mimi wife yangu anakuwaga tu ametulia. Kiupumbavu hivyo. Yaani ameridhika na huo utulivu wa mwanamke wake.
Hiyo kutulia, hakuna kelele, hakuna
Kabisa.
Sababu sisi kuna kitu kanaweza kuambia, unaweza toka hapo wache mwanamke wako Nairobi unaenda Mombasa, useme leo naweza cheat.
nini.
But the moment unafikia ule msichana, kuna kitu kengine kanaanza kukwambia, unasikia ati wewe bibi yako unajua anaweza akatokea hapa saa hii.
Unafikiria inakugonga tu akili ti.
Yaani unaanza kuona kama Nairobi, na Nairobi by the way ni hapa.
Ni pale tu.
Ni hapa,
Huyu anaweza tembea afike hapa, unasema wacha tu nivumilie. Wacha nikaze.
Ama watu wa news wanaweza kuwa wanachukua habari pale, kamera inichukue.
Wacha nikaze ama kamera hapa, hata kuna CCTV hapa naweza fika huko kama imeshaninasa mzee.
Labda kuna CCTV hapa.
So sisi tunataka very simple thing, we don't want complications.
Hatutaki vitu mingi. Hiyo ndio uzuri ya wanaume.
Hiyo tu. Unaona? Lakini sasa wanawake wetu wanakwenda unasikiza, yani amepigwa maneno huko na huku na huku, ameweka file pamoja hivi.
Diero unasikia?
Akikuja na faili lake akikufungulia, alafu mwanamke mkikosana anakutolea makosa ya 1963
Ya kitambo.
Nyuma.
Na vile inatolewa mpaka yani sisi tumekuja kutatua kesi tunaona mpaka ai, mbona kama hii sasa so tuongelee ya 1963 hii ni sasa hii ndo mbaya zaidi.
Hii ndio mbaya, hii ndio inakaa mbaya, hata ya sahii ni afadhali.
Yani mpaka tunasahau ile imetuleta sema unamwambia si tulishatatua. Hapana. Hapana, mbona sasa ulifanya hivyo? Mpaka wazee tunachanganyikiwa sasa sikia, mzee sasa unajua una makosa.
Alafu kuamini kitu sana, wanawake wengine pia huamini kitu ati ni bwanako nimeona akifanya ni na hujafanya utafiti ukajua, hiyo pia
Ya hujatafiti.
Utapata.
inaleta shida.
Ya most of the time unajua sisi hatuchukui, tunasahau. Unajua mimi nikioa, nikisema nioe leo, sitaoa mtoto mdogo. Nitaoa mtu ana simu.
Mtu machua.
Huyu mtu simu yake ina contacts, amekuwa anaongea na watu.
Yeah.
Sasa ni jukumu lake ajue mimi nishaoleka. Masaa ya kunipigia simu ni masaa haya na haya, nitaongea na hao watu kaambia, bro, ukitaka nini, najua sisi marafiki lakini saa hizi mimi nishaoleka.
Kuna time
Ukihitaji kunipigia simu, usinipigie simu mida ya saa 6 usiku.
Yeah.
Number 2. Number 3, tunaweza tukapiga story tuseme, lakini tutatia story lakini usifike hapa.
Kuna limit.
Mimi niko na limits. Mimi ni mke wa mtu bana.
Kuna limit.
Mtu saizi ya.
Sasa saa hizi so mimi ule tulikuwa tunapiga story, tunacheka, tunatupa miguu juu, sijui tunafanya
Zile back.
Kucheka stori za kitambo, si ati umeanza ati una smile poa dimple nini.
nini za kitambo hizi. Saa hizi bana mimi nishakuwa kioo cha jamii kwa mtu mwingine.
Yeah. Yeah.
Unaona? So I'm off the market.
Yeah.
So tukipiga story, chunga limits za
Chunga limit
Limitation.
usipite hapa.
ya.
Na pia mimi nitakuwa na hiyo heshima.
Kweli.
Unajua? Lakini sisi tumeshajiwekea mentality. Yaani ukiona mtu ati hey, mambo. Huyo nani huyo?
Ya kweli.
Mbona unasalimia wanaume tu?
Mbona hata mambo tu.
Na salamu tu.
Salamu tu.
Sia mbona unasalimia wanaume tu? Sema sasa huyu bana tunajuana. Mbona mnajuana tu na yeye? Mbona waga ki unapita hapa na kuangalia angalia kila siku?
Unaanza kuiweka ikuwe kitu ingine ya unaanza kufuatilia ikuwe kubwa.
Yeah, yani unaweka ikuwe kitu kubwa na haina kitu.
Kweli.
Sasa mbona inaenda kwa mbona ingine, mbona ingine mpaka ingie ndani kabisa.
Mbona ingine, mbona ingie.
Mbona?
Mbona mbona mbona.
Mbona mbona. Alafu sasa sisi huwa tunataka tatizo kubwa. Ukishaona shida, bonge la shida ndo tunakimbia kutatua. Lakini tunasahau tatizo tudogo tudogo utu.
Yeah.
Uto sasa ndo sumu. Hizi tuna assume,
Hizi za unaona ni za
Hizo tunassume.
unaona kawaida.
kawaida, hiyo ni ya kawaida.
Sasa huyu kidonda useme
Ni kama venye unaweza ona kidonda hapa, kumbe hii ndio kansa.
Hiyo ndio
hii ndo
Na hii ndio
kansa na
kansa.
unailenga.
Wewe unasema itapona tu, si
umeilenga hii ati hii ni kidogo kujikuna tu.
Hii kubwa hapa ndo natibu tibu.
nimejikuna hapa kucha. Sasa uto tudogo ndo mkae chini mtatue kwanza. Sema babe, sijapenda hivi.
Kweli.
Alafu unajua sisi wanaume kusema I'm sorry.
Ni ngumu.
I'm sorry. I'm sorry mzee ni kama kulazimisha
Ni ngumu. Hiyo naye ni
Ni
bana.
ngumu hata kwangu.
ngumu.
Kusema I'm sorry bana mzee yani
Ni ngumu.
Hiyo naona tu na wazungu bwana. Sio hapa nyumbani.
it's a very simple thing but sisi tunaangalia wa ego.
Ni kitu simple lakini
Sema bwana sasa kuanza kusema I'm sorry bana nitaonekanikaje sasa nitakuwa mtu mpumbavu,
Yeah.
mnyonge fulani.
mnyonge fulani hivi.
Mimi sorry, mimi niseme sorry bwana.
Ya mimi siwezi.
Hiyo sio ni ufala.
Lakini at the back of your mind unasema I'm sorry, kwa ndani ya moyo
Pole.
Yeah.
unasema pole. Hapo
Juu unajua umefanya makosa kweli.
Makosa.
unajua mwanaume siku zote sisi tumeumbwa hivyo. Mwanaume hata umpate pants down hapo atakwambia babe, hata sijafanya kitu.
Atakataa.
Hata
Na wameshamaliza.
Unaona? Sijafanya kitu.
kuja uangalie.
Kuja waangalie.
Kutoa nguo ni shida, ni mbaya.
Nimetoa tu nguo. In fact, alikuwa anani massage tu. Si hapa hata unaona ni massage room.
Yeah.
Na ni nyumba ya mtu. Unaona?
Wanaume wanakataa.
Wanaume hivyo ndo tumeumbwa. Sasa na mwanamke ukitaka kutuprovoke tukwambie siri yetu, ambie I'm sorry now. Tuambie kwa upole. Ngoja usikuje na parapara zako, sijui umekuja umewaka moto huko, sijui oh nini nini.
Usikuje na hiyo utasikia kitu hujaiona.
Hayo confrontation wanaume hawataki.
Kweli kweli.
Mwanaume mkute taratibu. Lakini unakuja kama simba, sasa leo kitaeleweka.
Hiyo utabaki hapo.
Hiyo sasa hutajielewa mwenyewe.
Sasa ukipiga kelele hivyo mara mingi, hapo ndio mwanaume anatokanga, anataka sasa, anatafuta hiyo peace of mind.
Ya.
Ndio unapata sasa umeachwa, sasa mwanaume umemforce akaenda kwa kitu wako anataka kufanya juu ya hiyo kelele.
Alafu because unajua tukiwa kwa ndoa siku zote tunafikiri nikiachana na Obiero, Manoti ata make the best husband.
Na kunanga kitu kama wanafanana.
Hakuna kitu, hakuna mtu ati best husband. Hakuna. Make your husband who you want.
Mimi ndame.
And make, yes, you have the power.
You are the one, you have the power to make your husband who you are.
You make your husband who you want and you can make your woman who you want. Kama hawatengenezeki tuondoka hapo.
Toka.
Kabisa, usiangalie nyuma.
Kama hawatengenezeki jua uliendea expired product.
Toka. Toka.
Usitoke hapa tunatafuta mwingine mzuri, utaingia kwa frying pan.
Enda pale tengeneza yako mwenyewe.
Kwenyu.
Manake wewe ukisema tu wewe umeenda pale ukitengeneza uone haitengezeki mzee. Jua sasa wewe umenunua kitu ime expire.
Ime expire.
Kabisa.
Tafuta kitu kingine original. Hiyo ni fake. Because sisi wanawake wetu wanataka kuendea mtu perfect. Anataka loving, sijui rich, caring, God fearing, sijui nini nini.
Eti perfect. Caring. Hakuna kitu kama hiyo.
Ako na six pack sijui
Six
Ako na six
nini,
pack.
packs nini nini.
Oh.
pesa nini, unaharibu
Ushaijundua watu wako na six pack wamesota wote.
Wamesota na watu wako na pesa, si wanapata mtu amelala kwa gari kwa parking na ako na ameacha bibi kwa nyumba
mbaya.
Ako na pesa ameacha bibi kwa nyumba kubwa amelala huko parking.
kubwa. Unajua kwa nini?
Matatizo inamsonga mzee. Anapiga hesabu anaona sasa kuingia hela hapo baba sitaki.
Tunatafuta six pack.
Wacha nilale hapa parking.
Alafu unaendea mtu ako na six pack, mtu wa kutafuta pesa imemshinda, sasa ameona acha nifure kifua na chuma ndio wanawake wanipende. Hana namna. Sasa tafuta wako vile tumesema ujitengeneze vizuri.
Ze kabisa.
Hata mtu akiwaona huko nje anafurahia.
Kuna watu wanapeleka pesa yao gym na wewe unaenda kutafuta mtu amepiga gym mwenyewe.
Na kuna watu wanapeleka gym.
Na kuna mtu pesa yake inapiga gym. Every moment ina grow muscles.
So nasema nini?
Na wewe unatafuta mtu ako na muscle na six pack. Tafuta mtu pesa yake inapiga gym. Sio ati mtu anapiga gym.
Wanawake mnasikia? Muangalie ndoa bwana. Mke mwema pia wanasema hutoka kwa Mungu.
Ndoa.
Nyinyi wengi wenyu mnatoka tu kwenyu.
Hataki kutoka kwa Mungu.
Hataki kutoka kwa Mungu.
Anatoka straight kwao anakuja kwako kuletea matatizo yake.
Basi sasa Umepiga hii story Manoti bwana, malizia ukiwaambia nini bwana?
Manze tuheshimu ndoa zetu.
Yes, Steve Simple Boy.
Na Manake,
Tuheshimu ndoa. Tuheshimu ndoa.
Wazee na vijana tuheshimu ndoa.
Tuheshimu ndoa.